Neno majilio kwa lugha ya Kiingereza huitwa Advent. Advent maana yake inatokana na neno la Kilatini linalosema adventus. Adventus maana yake ni ujio. Kwa hiyo majilio, majilio ya nini? Ya Yesu Kristo, ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika maana kwamba ujio wa kwanza unaeleza namna anavyozaliwa, yani neno akafanyika mwili, neno la Mungu akafanyika mwili, sio neno la Mungu likafanyika mwili, neno la Mungu akafanyika mwili, akafanyika mwili, akawa Yesu Kristo mwanadamu. Japo tangu asili Yesu Kristo ni Mungu na mtu kwa pamoja, ila ubinadamu wake aliudhihirisha alipo kwetu sisi wanadamu, alipouchukua au alipochukua mwili akatungwa katika mimba au katika tumbo la mama Bikira Maria. Kwa hiyo mama Kanisa Katoliki linafundisha Yesu ni Mungu na mtu kwa pamoja daima. Kwa hiyo Adventus maana yake ni majilio. Tuendelee kusikiliza maana ya majilio kwa upana. Karibu subscribe. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ. Subscribe. Karibuni sana wapendwa wasikilizaji na watazamaji, ni katika kipindi cha Majilio tunapozungumzia majilio ni nini na Wakristo majilio yana nafasi ipi au nafasi gani katika historia ya kanisa na Ukristo wetu. Katika misale ya waamini tunakuta maneno kwamba sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, ionyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Maneno haya yanatoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 6. Bwana yu karibu, atakuja kuliokoa na kulihukumu taifa lake. Wakati huu wa majilio, kanisa linajifananisha na taifa la Mungu la Agano la Kale linalotarajia kwa shauku kubwa ujio wa mkombozi. Kanisa huona mateso na maumivu yote ya binadamu wasiokombolewa bado, lakini huishi pia kwa kujaa matumaini yenye furaha ya kumngojea mkombozi aliyeahidiwa na Mungu. Soma Injili, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Na ujio wake uliotangazwa na manabii tena na tena. Wakati huu wa majilio ni wakati Mungu anapotayarisha watu ili wampokee mkombozi. Lakini kipindi hiki kina sura nyingine bado. Bwana atakuja tena siku ya mwisho, atawahukumu watu wote na kuukamilisha wokovu. Sauti ile iliyowaonya Waisraeli hutuonya sisi pia. Itengenezeni njia ya Bwana, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 3. Kanisa limekigawa kipindi cha majilio katika sehemu mbili ili waamini waweze kuzielewa na kuziadhimisha kwa urahisi. Sehemu ya kwanza huanza Dominika ya kwanza ya Majilio na huishia tarehe 16 ya mwezi Desemba. Liturujia ya sehemu hii, hasa masomo yake, yatuongoza kwenye ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Katika utangulizi wa wakati huu kanisa husema, sasa tunathubutu kuitarajia tukikesha siku ile Kristo atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake. Majilio ya kwanza ama Dominika ya kwanza Majilio. Hivi liturujia ya sehemu hii ya kwanza yataka kutusaidia kungojea kwa matumaini yenye furaha na hamu ya kurudi kwake Kristo siku ya mwisho. Yataka kututia nguvu tuishi maisha mema bila kuchoka.
Sehemu ya pili ya wakati huu ni matayarisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Kristo. Shauku ya wanadamu wote ya kupata wokovu imo ndani ya liturujia sehemu hiyo, hasa katika nyimbo za katikati. Shauku hii huonekana tunapoimba na kuomba: E hekima, e mwana, e kimea cha Yese, yani shina la Yese, e ufunguo wa Daudi, e mawio, e mfalme wa mataifa, e Emanueli, uje kutuokoa. Kristo yuko karibu, yeye ni mkombozi na hakimu. Katika kipindi hiki cha Majilio tunajitayarisha kwa furaha kumpokea Kristo, tukisikia na kuifuata sauti ya mtu yule aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Marko sura ya 1 aya 3. Ni Dominika ya kwanza ya Majilio. Masomo ya Dominika ya kwanza ya Majilio. Kwanza, Dominika ya kwanza ya Majilio inatudokezea na kutuambia kwa maneno ya kutukaribisha yakisema kwamba na kuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam wakungojao hawataaibika hata mmoja. Ndugu Mkatoliki, Mkristo na yeyote ambaye angependa kujua Majilio ni nini, katika Dominika hii ya kwanza ya Majilio utukufu haisemwi. Kwa hiyo wanakwaya, msijisahau mkaanza kuimba kwa kunesanesa sana kwa vigeregere katika kipindi hiki, hasa Dominika hii ya kwanza ya Majilio. Kwa ni kipindi cha utulivu wa kusubiri mambo makuu yatendeke katika maisha yetu. Katika Dominika hii ya kwanza ya Majilio, somo la kwanza ni Nabii Yeremia akieleza kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, na nabii pia anatuambia tusiwe na mashaka. Mungu atatuletea mkombozi atakayeleta amani na haki. Ni mkombozi ambaye atatawala kwa fimbo ya chuma kama nabii Isaya anavyoeleza katika sura ya 9 aya ya 2. Lakini anasema somo la kwanza la kitabu cha nabii Yeremia sura ya 33 aya 14 hadi ya 16, tunaambiwa, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililonena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda, katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa TV yetu ya Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, ujumbe maridhawa tunaopata katika somo hili ni kwamba ni utabiri wa Kristo anayekuja kupindua meza za wafalme wote. Kristo ni mfalme, Kristo ni mshindi, Kristo ni mtawala, Kristo ni Bwana wa mabwana, Kristo ni Mungu wa miungu, Kristo ni kitasa cha utabiri. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo hakuna manabii wanaokuja, yani manabii au wanaojiita manabii baada ya Yesu Kristo, tungesema ni manabii feki, kwa sababu unabii unaokuja kutabiriwa na Yohane kama nabii, kama Yohane anavyotabiri, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Unabii unaishia hapo, na Yesu Kristo anatia kitasa cha unabii. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo hakuna shughuli nyingine za ukombozi, kwa sababu hakuna anayekomboa, hakuna mkombozi zaidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna nabii wa kweli anayekuja baada ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa baada ya Bwana wetu Yesu Kristo, shughuli zinabaki tu ni kila mmoja ajitahidi awe Mkristo. Kila mmoja ajitahidi ajishikamanishe na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atakuja kuwatawala, atakuja kutuhukumu wazima na wafu. Kwa hiyo manabii wote na zaidi ya yote baadaye tutamsoma Nabii Isaya ambaye kwa kiasi kikubwa tumesema ndiye nabii nguli ambaye ameelezea utabiri wa Yesu Kristo kuanzia mwanzo. Ukisoma sura ya 7 aya ya 14, Isaya, tazama bikira atachukua mimba na atamzaa mwana na ataitwa Emanueli. Angalia sura ya 9 nabii Isaya aya pia tuambia kwa ajili yetu tumepata mtoto naye ataitwa Emanueli. Huyo ni Mungu pamoja nasi. Huyo atakuwa mshauri wa ajabu. Huyo atatawala kwa fimbo ya chuma, ataitwa Mungu mwenye nguvu, atakayetoka katika utawala wa Daudi. Lakini nabii Isaya huyo huyo ndiye anaeleza. Ukisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 52, sura ya 53, utaona moja kwa moja nabii Isaya anavyoeleza hata utabiri wa mateso ya huyu Masia ambaye anakuja kutawala. Kwa hiyo manabii hawa Yeremia na Isaya ni manabii nguli kwa namna ya pekee, wenye vidokezo na marejeo mengi yanayoelezea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa basi, katika somo la pili Paulo anawapongeza Wathesalonike kwa bidii yao, kwa bidii, juhudi na maarifa na imani na upendo walionao katika Yesu Kristo. Anawahimiza wadumishe na wazidishe hali hiyo njema, yani tusichoke kutenda mema. Subscribe. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13 na sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 2. Anasema, ndugu zangu, Bwana na awaongoze, awaongeze na kuwazidishia katika upendo ninyi kwa ninyi, na watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watakatifu wake wote. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Paulo anazidi kuwaeleza Wathesalonike waendelee kuwa na upendo, na huo ndio upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo huo uliomgusa Mungu Mwenyezi kwetu sisi wanadamu, ili Yesu Kristo atukomboe kwa njia ngumu, kwa njia ya mateso, kifo na msalaba. Kwa hiyo Paulo anawasisitizia, na mimi na wewe tunasisitizwa tuenende katika upendo. Injili takatifu tunaipata katika Luka sura 21, 25 hadi 28. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na masumbuko yake na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tungesema tu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha tusijisahau katika maisha yetu, tubaki tumejishikamanisha na yeye, na ili tuweze kuwa na vigezo na masharti vya kurithi ufalme wa mbinguni. Anatueleza msijisahau, yani tusijisahau. Maana yake ni kusema suala la kumtafuta Mungu si la mapumziko, si la msimu. Tuendelee kumtafuta mpaka siku ile ya mwisho. Yani tuenende katika matendo mema, utu wema, ujirani mwema, udugu, urafiki, nia njema, kuombeana, kutokuwa na viburi, kutokuwa na vitu tunaita mitimanyongo, yani fitina, kutokuwa na fitina katika maisha yetu, ili tuweze kuwa wana wa Mungu wenye kumpenda yeye na wanadamu wenzetu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Mungu akubariki na nikutakie majilio njema. Usikose vipindi hivi katika TV yetu hii. Endelea, ninatoa vipindi kila Dominika, vipindi vya Dominika, masomo na tafakuri fupi fupi. Lakini pia kuna vipindi kila mara tunarusha vya mafundisho ya kijamii, kiuchumi, kiujasiriamali, kisayansi na lugha mbalimbali, lugha Arabia hata, yani lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa na lugha nyinginezo. Mungu akubariki sana. Asante. Majilio njema. Nikutakie Dominika njema ya kwanza ya Majilio. Subscribe, subscribe, share, comment, like. Warushie upendo huu ndugu zako waweze nao kupata habari hii njema ya wokovu. Asante.